Ukimjua Mungu, anapoachilia baraka zake, anapoachilia ile mvua ya vuli kwako, nakwambia hivi, utamheshimu, utamshukuru, utampenda, utamuinua huyu Mungu wakati wote, kwa sababu unamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukimjua Mungu itakupa wewe utulivu, subira, uvumilivu. Umeelewa? Na kukata tamaa ukimjua Mungu. Unajua watu ambao saa nyingine hawamjui Mungu ni kwa sababu wanakata tamaa kwa sababu hawamjui Mungu. Hawamjui Mungu wao, ukuu wa Mungu wao. Hawajui matendo makuu ya Mungu wao. Na ndiyo maana unakuta safari yao inakuwa wakati mwingine inapokuwa na changamoto wanakata tamaa. Wanapoteza mwelekeo. Wanakuona kama sasa hakuna lolote, hakuna msaada. Lakini kwambie hivi, Mungu wetu ndiyo kimbilio. Mwanadamu anaweza akashindwa, lakini Mungu hashindwi na lolote lile. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza akili yake ikagoma, ikagota, lakini Mungu ana majibu yako. Ni wewe kutulia na kumwonyesha kwamba wewe, yeye ndiyo tumaini lako. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa ni watu wa yaani hatuna utulivu, hatuna subira na mambo ya Mungu. Hata tukiingia kwenye maombi hatuna subira, tuko tu pa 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 pa, na tunataka majibu pale pale fast. Akichelewa tunahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anahitaji uvumilivu. Hata kipindi cha asubuhi tumefundishwa kuhusu Ayubu. Yule unaona yale matendo ni kwa sababu aliamua kutulia na akawa mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni siku mbili tu unaweza kupata au wiki tu kapitia changamoto. Yaani umeshachanganyikiwa, umevurugiwa, hata uelewe uanzie wapi uishie wapi. Ni kwa sababu pia ni kutokumjua Mungu vizuri. Kwa hiyo ni vizuri sana ili neno, mimi nasema shukuriwe Bwana, lituongoze wa mama kwa mwaka huu, ni maana ni neno letu la mwaka. Tujue Mungu na tuendelee kumjua Mungu. Tujifunze kwa bidii maneno ya Mungu na tuyaishi maneno ya Mungu. Utaona tunapona, na hizo baraka tutaziona. Hiyo mvua ya baraka tutaona katika familia zetu, tutaona katika maisha yetu, tutaona katika kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.